السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'u bi ihsanin ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, bado tuko katika kuangazia adabu na adhkar za kulala, adhkaru naum na adhabu naum. Katika darsa ya mwisho tuliweza kuangazia baadhi ya mambo ambayo tutakana tuyatekeleze kabla hatujaingia kulala kitandani, na katika sunna ambazo tuliangazia ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu anapoingia kitandani achukue mwisho wa nguo yake na apitishe juu ya kitanda akitaja jina la Mwenyezi Mungu akisema bismillah, bismillah, bismillah. Hii ni katika sunna ambazo tutakana tuyatekeleze tunapoingia kitandani, na sababu asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya mambo ambayo hamuyaoni kwa macho yenu na hujui kuna nini amekuja au kuna nani amekuja akakaa pale. Kwa hivyo hii ni katika sababu ya Allah kukuhifadhi unapoingia kitandani. Leo insha Allah tutaangazia baadhi ya aya au baadhi za sura tutakana tuyasome au tuzisome kabla hatujalala. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika sunna zake ni kwamba lazima mtu asome Qur'ani kabla hajalala, na mtu kuna baadhi za aya lazima asome, baadhi ya sura lazima usome, na hii ni kwa maslaha yako. Na kuna sura ambazo twazisoma wengi wetu, na kuna baadhi ya sura nafikiri wengine watasikia ni mara ya kwanza, lazima tusome kabla, ni yapendekezwa tusome kabla hatujalala. Tukisema lazima inakuwa ni wajibu, lakini ni aula zaidi. Bimaana usiwahi kulala kama hujawahi kusoma Qur'an. Wacha maneno ya mwisho yanayokuwa unayazungumza au unayatamka yawe ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya au katika baadhi za sura na aya tutakana tusome, ya kwanza ni Ayatul Kursi, na hii ndio muhimu kuliko yote. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kama alivyotueleza katika hadith, kama ilivyokuja katika hadith ya Abi Huraira, kisa kilichotokezea baina yeye na jini katika Sahih al-Bukhari, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwafiki maneno yule shetani alipomwambia Abi Huraira, idha awaita ila firashik faqra ayatul kursi lan yazala alayka min Allahi hafidhun wala yaqrabuka ash-shaytanu hatta tusbih. Alipoambiwa maneno haya Abi Huraira radhiyallahu anhu alienda kuthibitisha kama haya maneno ni ya kweli. Je, ni kweli kwamba mmoja wetu anapoingia kitandani akasoma Ayatul Kursi, basi mambo mawili yanafanyika. Jambo la kwanza ni kwamba Allah hujalia kwamba huyu mtu ama huyu mja huhifadhika. Jambo la pili ni kwamba shetani haizi kumkaribia. Je, mpaka asubuhi. Je, haya ni kweli? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, ni kweli. Sasa hapa ikapatikana sunna ya mtu kusoma Ayatul Kursi kabla hajalala. Katika sura, katika aya pia muhimu ambayo tutakana tusome ni aya mbili za mwisho katika Suratul Baqara, amana ar-rasul na la yukallifu Allah. Na hadithi hivyo umekuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, na hii ni aya ya pili ambayo tutakana tusome. Hadithi Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ayatan min akhir surati al-Baqara man qara'ahuma fi laylatin kafatah. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya mbili za mwisho katika Suratul Baqara, aya mbili za mwisho, second last and the last. Second last amana ar-rasul, the last ya mwisho la yukallifu Allah. Mwenye kusoma hizi aya mbili kabla hajalala, akatakapoisoma usiku, basi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam asema kafatahu, zitamtosha aya hii, zitamtosha aya hii. Kwa hivyo ikiwa mtu ameshindwa kusoma Qur'ani kwa sababu apata uzito ama amechoka ama ni mgonjwa, basi asikose kusoma Ayatul Kursi na hizi aya mbili za mwisho katika Suratul Baqara. Sura zingine ambazo tutakana tusome ni qul tatu za mwisho, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas.
Na ushahidi ipo katika hadithi Sahih al-Bukhari, hadithi ya Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Asema Aisha, ar-Rasul alipokuwa akiingia kitandani, na ni mke wake yomona ar-Rasul alipoingia kitandani, atuhadithia asema, kana idha awa ila firashi kulla layla, alipokuwa akiingia kitandani kila usiku. Sasa hii ni ya kufanya kila usiku. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha awa ila firashi kulla layla jamaa kaffai, akusanya mikono yake miwili, thumma nafatha fihima, kisha alikuwa akipuliza katika mikono, viganja hizi called hands, viganja vyake viwili. Thumma nafatha fihima, kisha alikuwa akipuliza katika viganja vyake akisema nini? Akisoma qul huwa Allahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Thumma yamsahu bihima mastataa min jasadi, alikuwa akipanguza katika mwili wake pahali mkono wake unapofika, kumaanisha hakuna sehemu alikuwa yuacha. Kwa hivyo Rasul sallallahu alayhi wasallam, thumma yamsahu bihima mastataa min jasadi, yabda bihima ala ra'sihi, akianza na kichwa chake, kisha wajhihi, kisha uso wake, ma aqbala min jasadi, kisha katika mwili wake na mwisho nyuma yake, nyuma ya mwili wake, sehemu ya mkono wake unapofika. Kisha asema yafalu dhalika thalatha marrat, alikuwa akifanya hivyo mara tatu. Kwa hivyo hii ni katika sura ambazo tunatakana tusome. Wasoma qul huwallahu ahad, qul a'udhu rabbil falaq, qul a'udhu rabbin nas, wajipanguza. Qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu rabbin nas, wajipanguza, waanza na kichwa na uso, mbele na nyuma. Kisha anza tena mara tatu, qul huwallahu ahad, qul a'udhu rabbil falaq, qul a'udhu rabbin nas, wapuliza, waanza na kichwa na uso na mbele na nyuma. Hivi ndio alivyokuwa akifanya Rasul sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Na hii hadithi inaonyesha kwamba wapuliza katika mwanzo wa sura bismillah, kisha wasoma, ukimaliza wapuliza na ukipaka. Katika sura ambazo kando na Ayatul Kursi na Amana Rasul na la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kando na hizi aya mbili za mwisho za Suratul Baqara, qul tatu, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Katika sura ambazo zapendekezwa usome, ilivyopokewa katika hadithi Sunan Abi Daud wa Jami' at-Tirmidhi, hadithu sahih, hadithi ya Farwata ibn Nawfal an abihi, asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Nawfal radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, niambie nisome sura gani kabla sijalala? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul, soma qul ya ayyuhal kafirun thumma nam, soma qul ya al-kafirun kisha ulale. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, ukisoma mwenye kuisoma qul ya ayyuhal kafirun kabla hajalala, basi inakuwa sababu ya Allah kumhifadhi na inakuwa chanzo cha yeye kuwekwa mbali na ushirikina na ukafiri. Bimaana ukifa katika usingizi umekufa na wewe uko mbali na ushirikina. Fa innaha bara'atun min ash-shirk, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, mwenye kusoma qul ya ayyuhal kafirun kabla hajalala, basi atakuwa amejiweka mbali na ukafiri, na naomba Allah tuepushe na kila aina ya kufru. Sura ngapi hizo? Nne, sio? Ayatul Kursi, Amana Rasul na la yukallifu Allah, qul tatu, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na qul ya ayyuhal kafirun. Niongeze, sio? Katika sura ambazo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma kabla hajalala pia Suratu Sajda, Suratu Sajda. Na hii hadithi iko katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, na hadithu Hasan al-Albani rahmatullahi alayhi. Asema Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yanamu hatta yaqra alif lam mim tanzil as-sajda. Mjua ile sura tunayosoma kila Juma salat al-fajr, alif lam mim tanzil sajda. So Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma hii sura kabla hajalala. Ya ngapi hiyo? Ya sita. Sita. Ayatul Kursi, Amana Rasul, qul tatu, qul ya al-kafirun. Sawa. Kisha tuko na sajda ya tano. Katika sura ambazo alikuwa akisoma Rasul sallallahu alayhi wasallam ni Suratul Mulk. Sisi watu wa Mombasa tunasema tabaraka, tabaraka.
Kwa hivyo tabaraka alladhi biyadihi almulk, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma kabla hajalala. Hadithi ipo yenye kuonesha kwamba alikuwa akisoma, ni hadithi nafsi alhadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad. Asema Jabir radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yanamu hatta yaqra alif lam mim tanzil sajda wa suratul mulk wa tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alikuwa akisoma pia suratul Mulk. Imekuja hadithi nyingine yenye kuonesha faida ya suratul Mulk, japokuwa baadhi ya ulama wamekhtalifiana kama hadithi hii ni sahihi, lakini hiyo hadithi yasema kwamba anayesoma suratul Mulk kabla hajalala Allah atamwepusha na adhabu ya kaburi, Allah atamwepusha na adhabu ya kaburi. Lakini hadithi hii ulama alhadithi wamekhtalifiana, wengine wakadhaifisha, lakini hadithi ambayo imethubutu ni kwamba Ar-Rasul alikuwa akisoma salawatu rabbi wa salamu alayhi suratul Mulk kabla hajalala, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sura nyingine ya saba alikuwa akisoma Rasul sallallahu alayhi wasallam kabla hajalala ni suratu Zumar, suratu Zumar, suratu Tanzil, na ulama wameita suratu Tauhid, suratu Az-Zumar. Suratu Zumar ni sura iliyoko kabla Hamim, suratu Ghafir. Wengine wanajua Hamim Ghafir. So suratu Zumar hii sura, suratu Tanzil, ar-Rasul alikuwa akisoma kabla hajalala. Na hadithi pia hadithu Hasan al-Albani fi Jami' Tirmidhi, Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yanamu hatta yaqra'u az-Zumar, hatta yaqra'u az-Zumar. Yangapi hiyo? Ya saba. Ya nane katika sura ambazo alikuwa akisoma Rasul sallallahu alayhi wasallam, pia hii hadithi Jami' Tirmidhi wa Hasan al-Albani, Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yanamu hatta yaqra'u az-Zumar wa Bani Israil, wa Bani Israil. Mnajua suratu Bani Israil, suratu Al-Isra, Al-Isra, subhana alladhi. Kwa hivyo hii ni katika sura ambazo Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma. Sura ya ngapi? Ya nane. Mwisho kabisa katika sura ambazo Rasul alikuwa akisoma kabla hajalala, ulama wanasema ilivyokuja katika Jami' Tirmidhi, hadithu Hasan, hadithi al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, asema Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yanam hatta yaqra'u al-musabbihat, hatta yaqra'u al-musabbihat. Al-musabbihat ni sura tano ambazo naanza na tasbih. Suratul Hadid, sabbaha, wengine wanaita sabbaha bir, Suratul Hadid. Kisha kuna Suratul Hashr, sabbaha pia. Kisha kuna Suratul Saf, sabbaha pia. Kisha kuna Suratul Jum'a, yusabbihu. Kisha kuna Suratul Taghabun, pia ni yusabbihu. Kisha Suratul A'la, afwan, ziko sita, sabbaha, Suratul A'la, sabbih isma. Kwa hivyo hizi ni sura tisa, musabbih sita, afwan, musabbihat. Asema Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, kana la yanamu hatta yaqra al-musabbihat wa hiya al-Hadid wal-Hashr was-Saf wal-Jum'a wat-Taghabun wa Suratul A'la. Sasa hizi ni sura nyingi, na hii hadithi ya mwisho ni hadithi, hizi zingine zote nimesema hadithu sahihi. Hii ya mwisho ya hizi musabbihat ndio ulama wamekhtalifiana kama ni sahihi. Alhasil, mwongozo ambao ni bora ni kwamba leo soma Suratu Zumar, kesho soma sura hizi musabbihat hizi tano sita, kesho siku nyingine usome Suratul Isra kabla hujalala, ili uweze kufata sunna. Siku moja fata sunna hii, siku moja fata sunna hii, siku moja fata sunna hii. Lakini kila usiku usikose kusoma Ayatul Kursi, qul huwallahu ahad mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu, na amana rasul na la yukallifu Allah. Yani ikiwa utashindwa kusoma hizi, basi angalau usishindwe kusoma hizi chache ambazo nilizotaja. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.